Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini ukimtazama mtu anayepiga miayo, ghafla na wewe unaanza kuhisi au unajikuta ukipiga miayo? Hauko peke yako, hata mimi nimejikuta nikijiuliza sana swali hilo. Jambo hili dogo tunalofanya kila siku ni fumbo kubwa ambalo linawatesa wanasayansi, wanasaikolojia na wanafalsafa kwa karne nyingi. Kupiga miayo ni jambo ambalo kila mtu hufanya, lakini limejaa maswali. Kwanza, kwa nini tunapiga miayo? Na kwa nini kuona mtu mwingine akipiga miayo mara nyingi hutufanya na sisi tupige miayo? Je, miayo inaambukiza kama mafua au kuna kitu kikubwa zaidi kinachohusiana na jinsi akili na miili yetu inavyowasiliana? Tuungane pamoja kwenye video hii kupata majibu ya swali hili. Jiunge kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kupiga miayo ni moja ya vitendo vya kushangaza vya binadamu. Mimi na wewe tunapiga miayo mara kadhaa kwa siku, lakini wengi wetu hatufahamu ni nini kinaendelea nyuma ya miayo hii. Mara nyingi tunapiga tukiwa tumechoka, tuna njaa au kama tuko bored na jambo fulani. Lakini wanasayansi wanaeleza kuna mambo ya ziada kuhusu miayo ya binadamu. Nadharia moja maarufu inadokeza kwamba kupiga miayo husaidia kupooza ubongo. Hebu utazame ubongo wako kama kompyuta ambayo inafanya kazi vizuri zaidi kukiwa na ubaridi, lakini joto linapoanza kupanda, utendaji wake unapungua. Hivyo nadharia hii inadai kwamba kupiga miayo huku ukivuta pumzi kubwa ya hewa pamoja na kunyosha misuli ya taya kunaweza kusaidia kupeleka damu safi na baridi kwenye ubongo, hatimaye kupooza ubongo wako na kuboresha umakini na ufanisi wa akili. Wazo lingine ni kwamba miayo husaidia kuongeza viwango vya oxygen na kuondoa carbon dioxide iliyozidi mwilini. Wanasayansi wa zamani walifikiri kwamba unapohisi usingizi au kuwa bored inamaanisha mwili wako unahitaji oxygen zaidi. Hivyo ukipiga miayo ili kuvuta pumzi kubwa na kuingiza hewa ya oxygen kwa wingi, maana yake unaondoa ile ya carbon dioxide iliyozidi. Utafiti wa hivi karibuni unatilia shaka maelezo haya, kwani tafiti hazijapata kuthibitisha uhusiano wote thabiti kati ya viwango vya oxygen au carbon dioxide na miayo ya binadamu. Wataalamu wengine wanaeleza kuwa kupiga miayo ni kitendo kinachotumika kuhamisha mwili wako katika hali moja kwenda nyingine, hasa hali ya umakini kwenda hali ya kuchoka au vice versa. Ndio maana unapotoka usingizini mara nyingi unapiga miayo, lakini pia unapokuwa na usingizi unapiga miayo. Kitendo cha kupiga miayo na kujinyosha kinaitwa pandiculation. Kinaelezwa ni kitendo cha kuamsha misuli na kuboresha mtembeo wa damu mwilini. Ukiachana na haya, kuna watafiti wengine wanadai eti miayo ni mabaki ya tabia ya binadamu wa kale, ambapo wahenga wanadaiwa kutumia miayo kutoa taarifa kuwa wamechoka au wanahisi usingizi. Ama kweli kuna mengi ya kujifunza. Lakini licha ya yote haya, haiondoi sintofahamu kuhusu kuambukizana miayo, na hili ndio swali kubwa katika akili yangu na yako. Wanasayansi wanaamini kwamba binadamu wengi tunapiga miayo pale tunapoona mtu anapiga miayo kwa sababu ya uwezo tulionao wa kuelewa na kuzibeba hisia za mtu mwingine. Unapoona mtu anapiga miayo, ubongo wako unadaiwa kutumia seli muhimu ambazo zinatumika kuelewa hisia za mtu mwingine na kufanya na wewe upige miayo. Seli hizi ambazo ziko katika kitu kinachoitwa mirror neurons huanza kufanya kazi mara moja ili kuendana na uhalisia pamoja na hisia za watu wengine. Ndio maana ukimwona mtu ana huzuni, kama huna ugomvi naye wala si adui yako, bila shaka utaanza kujisikia huzuni juu yake. Vivyo hivyo unapoona mtu anapiga miayo, sehemu hii ya akili yako huiga kitendo hicho bila wewe kutaka. Jambo la kufurahisha ni kwamba wataalamu wamegundua kupiga miayo si jambo linalofanyika kwa binadamu pekee, bali hata viumbe wengine kama nyani, mbwa na hata ndege wanafanya hivyo kama njia ya mawasiliano. Sio kila mtu huweza kuambukizwa miayo kwa kiwango sawa. Watafiti wanaeleza kuwa watu walio na viwango vya juu vya huruma au mahusiano thabiti ya kijamii wana uwezo mkubwa wa kuambukizwa miayo hiyo. Kwa upande mwingine, watu walio na hali fulani ya kiafya kama vile ugonjwa wa usonji, yaani autism, si rahisi wao kuambukizwa miayo.
Hii inafanya miayo ithibitike kuwa ni jambo la kwenye ubongo zaidi na vile tunavyowaona watu wengine. Kwa hiyo ukiona wewe unapiga miayo mara nyingi pale unapoona mtu mwingine anapiga miayo, huenda wewe ni mtu mwenye huruma na unajali hisia za watu wengine, au huyo unayemtazama mnafahamiana, au ni mtu ambaye una uhusiano naye fulani. Nilikugusia kuhusu ubongo. Pia kuna maeneo kadhaa katika ubongo wa mwanadamu yenye jukumu la kupiga miayo ya kuambukiza. Kuna eneo linaloitwa insula. Hili linahusika na ufahamu wa kihisia na huruma. Tunaposhuhudia mtu akipiga miayo, eneo hili huinuka na kufanya kazi kwa haraka. Eneo jingine ni hypothalamus, sehemu ambayo hudhibiti utendaji wa mambo ya msingi ya mwili, ikiwa ni pamoja na usingizi au msisimko. Eneo hili husaidia kuratibu tendo la kupiga miayo. Kwa pamoja, maeneo haya huunda daraja kati ya kile unachokiona na jinsi mwili wako unavyoitikia. Kupiga miayo inaweza kuwa kitendo maarufu zaidi kinachoonyesha kuambukiza, lakini watafiti wamepata kujua kuwa kuna vitendo vingi ambavyo huambukiza katika mwili wa binadamu, na hii ni kwa sababu binadamu wameumbwa na uwezo wa kuiga na kufanya hisia kama wanavyoona kwa viumbe wengine. Uwezo huu wamepewa ili waweze kujenga uhusiano na binadamu wengine. Bila uwezo huu, binadamu wangekuwa katika matatizo na migogoro ya mara kwa mara. Hebu fikiria, watu wana huzuni, halafu wewe unaanza kucheka, hawatokuelewa kabisa. Vitendo vingine ni kama kicheko. Hivi ulishawahi kujikuta ukicheka kwa sababu tu unaona mtu anacheka, hata kinachomchekesha hukijui? Wataalamu wanaeleza kuwa kuwasikia watu wakicheka kunaamsha hisia na hitaji la kucheka katika ubongo wako. Ndio maana usipocheka wakati wengine wanacheka, watu huanza kukuangalia kama mpinzani au mtu mwenye shida fulani. Wakati mwingine binadamu huweza kupata maumivu sababu ya kumwona mtu mwingine akipitia maumivu fulani. Kwa wanawake wanaweza kuelewa hili, kwani wao hudai wanapata maumivu ya tumbo pale wanapoona mtoto wa mwanamke mwingine akipitia hali fulani ya hatari au ya maumivu. Wenyewe wanaita tumbo la uzazi. Kwa wale walio katika mikusanyiko, hasa kama kanisani, wanaweza kujikuta wakipiga makofi kwa sababu tu kuna mtu mmoja amepiga makofi, hata kama wewe hujaona kilichonenewa kama kinafaa kupigiwa makofi. Mambo haya yote yanaonyesha uhalisia kwamba binadamu ni viumbe wa kijamii, yani social creatures, na wanatenda mambo kama wanavyoona kwa viumbe wengine. Hebu niambie kwenye sehemu ya comment, unadhani kwa nini tunapiga miayo tunapoona watu wengine wanapiga miayo? Achana na wale ambao wanabanwa na mkojo baada ya kuona watu wengine wakikojoa. Haya yote ni maajabu ya mwili wa binadamu. Mimi naitwa Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.